Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Nimetembea tembea nikaja nikakutana na GSM Mall. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa.
Sasa hali ya matokeo kwa mtihani wa kidato cha 4 ikoje? Jumla ya watahiniwa 277,283 ambao ni sawa na asilimia 70.09 ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mitihani hii ya kidato cha 4 2016 wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu ni 135,859 ambao ni sawa na asilimia 67.06, wakati wavulana waliofaulu ni 141,424 sawa na asilimia 73.36. Mwaka wa 2015 watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 272,947 ambao ilikuwa ni sawa na asilimia 67.53. Kwa matokeo ya mwaka huu ndio kusema kuna ongezeko la ufaulu wa asilimia 2.56 ikilinganishwa na mwaka wa 2015. Tukiangalia hali ya ubora wa ufaulu, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa watahiniwa waliopata madaraja ya ufaulu wa juu ya daraja la kwanza, la pili na la tatu wako jumla 96,018 ambao ni sawa na asilimia 27.60. Kwa upande wa masomo, takwimu zinaonyesha kuwa watahiniwa wa shule kwa masomo ya history, geography, Kiswahili, English language, basic mathematics, physics, biology, commerce na bookkeeping, ufaulu wake umepanda kidogo kati ya asilimia 0.12 na asilimia 8.08 ikilinganishwa na mwaka wa 2015. Watahiniwa wamefaulu sana katika somo la Kiswahili ambapo watahiniwa waliofaulu ni asilimia 77.75, na somo ambalo watahiniwa wamefanya si vizuri sana ni somo la Basic Mathematics ambalo ni kiasi kidogo cha watahiniwa waliofaulu asilimia 18.12. Shule pia zimepangwa kwa ubora wa ufaulu, shule zenye watahiniwa 40 na zaidi, ambapo shule iliyoongoza kitaifa ni Fedha Boys ikifuatiwa na St. Francis Girls ya pili. Shule ya tatu ni Kaizirege. Hii Kaizirege iko Kagera. Kama mnavyofahamu, shule ya Fedha Boys ambayo ni ya kwanza tunayozungumza hapa iko Dar es Salaam. Lakini mafahamu vile vile shule ya pili St. Francis Girls iko Mbeya, na shule hii ya tatu tunasema Kaizirege Junior iko Kagera. Shule ya nne ni Marian Girls iko Pwani. Ya tano ni Marian Boys nayo iko Pwani. Ya sita ni Santa Lois Girls iko vile vile Pwani. Na ya saba Shamsie Boys iko Dar es Salaam. Ya nane Anuarite Girls, hii Anuarite Girls iko Kilimanjaro. Na ya tisa Kifungilo iko Tanga. Ya 10 ni shule ya Thomas More Machirina iko Dar es Salaam. Lakini tukizipanga shule kwa ubora wa ufaulu, maana yake zipo zile ambazo ziko chini, ingawa inawezekana zilifaulu vizuri mwaka jana. Maana wakati mwingine tunaposema mpangilio wa shule unapotoshwa sana. Zile ambazo ziko chini kabisa ukiziweka ziwe zote, zile ziko chini kabisa. Tukianza na ya chini kabisa ni Kitonga, iko Dar es Salaam. Ya pili kutoka chini, naona mwingine ameshangaa, ni Kitonga, sio ile ya Iringa, ni Kitonga iko Dar es Salaam. Shule ya pili ya mwisho kutoka mwisho ni Nyeburu, hii iko Dar es Salaam. Shule ya tatu ni Masaki, shule ya Masaki Pwani. Shule ya nne iko Mbopo. Mbopo, hizi shule ni iko Dar es Salaam. Shule ya tano ni Mbondole. Mbondole iko Dar es Salaam. Shule ya sita ni Somangila Day, Somangila Day iko Dar es Salaam. Shule ya saba ni Dahani iko Kilimanjaro. Ya nane ni Ruponda ipo Lindi. Ya tisa ni Makiba, Makiba iko Arusha. Na ya 10 Kidete iko Dar es Salaam. Lakini vivyo tunao watahiniwa walioongoza kwa wenzao. Tukisema watahiniwa 10 bora kitaifa, tunaye mtahiniwa wa kwanza anaitwa Alfred Shauri. Alfred Shauri yuko Fedha Boys. Na wa pili ni Sinsia Nehemia Mchechu, huyu yuko Mbeya, St. Francis Girls Mbeya. Tatu ni Eric Mamuya, yuko Marian Boys Pwani. Wanne ni Jigna Kalpesh Chavda, huyu yuko St. Mary Goretti Kilimanjaro. Tano Naomi Tundui, Marian Girls Pwani. Sita ni Victoria Alexander Changa, St. Francis Girls ya Mbeya. Na saba Brian J. Johnson, huyu yuko Marian Boys Pwani. Nane Esther Emmanuel Mdeme, huyu yuko St. Mary Mazinde Juu Tanga. Na tisa ni Ali Hassan Koti, yuko ALCP Kilasara iko Kilimanjaro. Na wa 10 ni Emmanuel Kajege, huyu yuko Marian Boys Pwani. Lakini vile vile watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja ya juu, na daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu, ambao tunasema hawa watahiniwa wanaofaulu kwa madaraja haya juu ndio wanaweza wakaendelea na kidato cha tano. Watahiniwa hawa ni asilimia 27.60. Baraza pia la mitihani katika mkutano wake limefuta matokeo ya watahiniwa wote 126 waliobainika kufanya udanganyifu katika mitihani. Kati ya watahiniwa hawa 126, watahiniwa 58 walikuwa ni watahiniwa wa shule, 58 watahiniwa wa kujitegemea na watahiniwa 10 walikuwa ni watahiniwa wa mtihani wa maarifa. Aidha, baraza la mitihani limefuta matokeo ya mtahiniwa mmoja ambaye aliandika matusi katika skripti zake.